Kwa nini hujawahi kuniambia? Nilimeza mate. Kwa sababu kila nikijaribu, naumia. Na nimezoea kuumia peke yangu. Hemed alishika mikono yangu. Kuanzia leo, hutakuwa peke yako tena. Nilimtazama. Kwa mara ya kwanza, niliamini mtu. Usiku huo, Hemed aliondoka mapema. Alinipa nafasi. Lakini kabla hajaondoka, aligeuka. Bella? Ndiyo? Nitakuja kesho. Na siku nyingine, ningependa ujue kuwa ninakupenda. Nilikaa kimya. Lakini moyo wangu ulikuwa umeshasema ndio. Siku iliyofuata ilikuwa weekend. Tulikuwa tunafanya usafi nyumbani, kuosha vyombo, kupanga vitu. Nilikuwa nimemwambia Poppy kesho anaenda shule kuanza kuishi hosteli. Akili yangu ilikuwa nzito. Ada bado, hosteli bado, mahitaji bado. Nilikuwa nawaza sana. Hodi iligongwa. Nilishtuka. Nilipochungulia ni Hemed. Ameshika vyombo na amevaa nguo safi kama mtu anayejiandaa kwa kitu kikubwa. Nilifungua. Asubuhi njema. Asubuhi. Alinitazama kwa tabasamu dogo. Hebu ngoja, samahani, kabla hatujaendelea na utamu huu. Kama unaifurahia simulizi hii, naomba ubonyeze alama ya like hapo chini kuipa nguvu video hii. Pia, hebu niandikie kwenye comment, unadaka simulizi hii ukiwa wapi? Mfano, natazama nikiwa Tukuyu Mbeya au nipo Iringa mjini. Dondosha komenti yako sasa hivi nami nitapita kukujibu. Kisha tuendelee na story. Unaondoka leo? Nilishangaa. Wapi? Poppy anaenda shule, sivyo? Nilishusha macho. Ndiyo. Hakusema chochote zaidi. Alinipa vyombo, akanishukuru, akaondoka. Lakini kabla hajafika mbali, aligeuka. Bella, usijali. Maneno mawili, lakini moyoni yalikuwa mazito. Tulipofika shuleni kwa Poppy, mwalimu mkuu alizungumza. Kuanzia wiki ijayo, wanafunzi wote wa kidato cha nne watakaa shuleni. Nilihisi miguu inaniuma. Hosteli, chakula, ada. Nilimtazama Poppy. Alikuwa na matumaini. Dada, tutalipa vipi? Nikamtazama. Nikameza machozi. Usijali, nikasema. Nitapata mpango. Lakini moyoni sikujua mpango ni upi. Nilipotoka shuleni, machozi yalinitoka. Nilikuwa nimesimama pembeni ya barabara. Ndipo mtu akanigusa bega. Nikageuka haraka. Alikuwa mwanaume mzee kidogo. Futa machozi, akaniambia, akinipa tishu. Nikamtazama. Sikumfahamu, lakini tabasamu lake lilikuwa la ajabu. Ni nani huyu mwanaume? Na kwa nini anajitokeza ghafla kwenye maisha ya Bella? Je, anahusiana vipi na Hemed? Mwanaume yule alisimama mbele yangu, akiwa ameshika tishu mkononi. Futa machozi, alisema kwa sauti ya upole. Nilimtazama kwa mshangao. Sikumfahamu. Sikuwahi kumwona kabla, lakini macho yake yalikuwa na huruma ya ajabu. Samahani, nikasema, tunafahamiana? Alitabasamu kidogo. Hapana. Kabla sijauliza swali lingine, simu yake ikaita. Aliipokea, akazungumza kwa sauti ya chini. Nilisimama pale, nikiwa sijui nifanye nini. Baada ya kumaliza kuongea, akanigeukia. Unaelekea wapi? Nilimtajia mtaa. Panda kwenye gari. Ninakupita huko. Nilisita, lakini ukweli ni mmoja. Hata nauli sikuwa nayo. Nikapanda. Gari lilikuwa kubwa, safi, kimya, lenye harufu ya manukato ya bei ghali. Nilikaa kimya. Nilisubiri ataanza kuniuliza maswali, ataniomba namba au kunitongoza. Lakini hakufanya lolote. Aliniendesha mpaka nilipotaka kushuka. Asante sana, nikasema. Karibu, alijibu. Jiheshimu. Akafunga mlango, akaondoka. Nilibaki nimesimama, nikishangaa. Kwa mara ya kwanza, Mwanaume alinisaidia bila kutaka chochote. Ilinichanganya. Nilitembea kuelekea nyumbani, nikijiuliza, kwa nini hakuniuliza chochote? Kwa nini hakunitongoza? Kwa sekunde chache nilijisikia kama labda mimi si wa kuvutia tena. Wazo la kijinga, lakini liliniumiza. Nilifika nyumbani, nikaingia chumbani, nikajilaza. Sauti ya simu mchana. Simu ililia. Ni Hemedi. Bella, uko wapi? Nyumbani. Na sauti yako? Nilijaribu kujifanya niko sawa. Niko tu. Naomba tukutane. Kuna kitu nataka kuzungumza. Nilimwambia niko bize, lakini Hemedi alinibembeleza. Nitakutafutia chakula cha Popi. Nitakutafutia chakula cha Popi. Wewe jiandae. Nilijikuta nakubali.
Mpenzi mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, karibu sana kwenye familia yetu. Tafadhali usiondoke bila kubonyeza neno subscribe na muhimu zaidi, gusa hiyo alama ya kengele. Hii itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa au notification kila tunaposhusha mwendelezo wa simulizi hii mpya. Karibu tuwe pamoja.
Hemed alinichukua. Tulitembea umbali mrefu. Hakuniambia tunaenda wapi. Tulifika kwenye hoteli nzuri sana. Nilishangaa. Alinishika mkono. Usiogope. Tukaingia. Tukaagiza breakfast. Tulikaa kimya kwa dakika kadhaa. Hemed alikuwa ananitazama kwa macho yale yale ya mwanzo. Bella, nakupenda, alisema kwa uhakika. Sio kwa sababu ya chakula, sio kwa sababu ya huruma, ni kwa sababu wewe ni wewe. Nilinyamaza. Ningependa tufungue ukurasa mpya. Pole pole. Nilimuomba anipe muda. Alikubali. Lakini akasema jambo moja. Kama una shida yoyote, niambie. Tulikaa hotelini hadi mchana. Tulicheka. Tulizungumza. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, nilisahau maumivu. Alinirudisha nyumbani. Aliniachia pesa. Hii ni kwa matumizi yako. Nililia. Sio kwa sababu ya pesa, bali kwa sababu ya namna alivyosema. I am here for you. Nilichukua boda. Nikakimbilia shuleni kwa Popi. Nilipofika ofisini, madeni yameshalipwa. Mwalimu mkuu alisema. Nilishangaa. Nani amelipa? Mwanaume. Hakujitambulisha. Nilitetemeka. Nilirudi nyumbani. Nikamuuliza Popi. Lazima ni Hemed, alisema. Nilimpigia simu. Ni wewe? Alinyamaza kidogo. Ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu nakupenda. Nililala usiku huo nikifikiria Hemed, nikihisi kitu kinabadilika ndani yangu. Nilikuwa naogopa, lakini pia nilikuwa naanza kumpenda. Usiku huo nilipokea ujumbe kutoka kwa Hemed, lakini pia nilipokea ujumbe mwingine kutoka kwa namba ngeni. Hello Bella, it's Romy. Nikaa kitandani nikitetemeka. Romy ni nani? Anaingiaje kwenye maisha ya Bella? Je, huu ni mwanzo wa hatari mpya? Itaendelea.
Na huu sio mwisho wa burudani. Hapa kwenye chaneli yetu tuna maktaba ya simulizi nyingine kali ambazo huenda bado hujaziona. Kuna visa vya mapenzi, ujasusi na mikasa ya kweli inayotikisa. Usiondoke kapa, chagua moja kati ya video zinazoonekana hapo kwenye kioo chako sasa.